Wallahi, Selina, my sweetheart.
Usinishike. Usinishike. Sikia nani, usijaribu kuniita sweetheart hapa.
Selina, kumbuka venye tumetoka mbali.
Saa yenye umerukwa na watu wenu ndio unaniona mimi ni wa muhimu.
Kumbuka vile tumetoka mbali. Kumbuka vile tumetoka mbali tafadhali.
Hatujatoka mbali. Kama tumetoka mbali tumefika. Mimi sitaki Binai, mbona umenyamaza?
Hatujafika bado.
Si mimi sitaki.
Hatujafika bado.
Saa yenye umerukwa na watu ndio unaniona.
Selina, I see. Selina, tunaenda mbali.
Saa hii ndio unanitambua.
Mi na wewe we are going far.
Going far wapi? Hakuna far tunaenda.
Wallahi. We have a very bright future together.
We are going very near. Hakuna far tunaenda.
We have a very bright future together.
Bright future gani? Yetu ni dark. You are darkness.
Bro, kaa tu hapa tafadhali.
Rudi huko.
Tafadhali Selina, mbona hukuniambia una record?
Ah. Nini tutarekod?
Na hatupendi mambo ya social media.
Lazima Wakenya wajue na wanaume wengi wenye wako na tabia kama
Si unajua mimi sipendi.
Usikaribie karibie hivyo
yako.
Si unajua mimi sipendi
brother, hebu songa
Naweza buda,
mambo ya social media.
huko.
nitawapiga nyi wawili, nitawapiga.
We, kaa huko.
Na
Wewe si nilikutoa
We ni nani sasa?
nani
kwa bizi ya makaa?
Bro, huyu ni nani bro sasa?
Derek?
Si nilikutoa kwa bizi ya makaa?
Huyu nani unakuwa na yeye?
Nani Derek?
Lazima ushout.
Nikakupeleka majuu after that.
Lazima ushout. Lazima ushout. Situlie.
Lazima ni shout, lazima ni shout, lazima kila mtu ajue. Derek, huyu ni nani?
Nashangaa, hata mimi nashangaa vipi.
Ni nini inaendelea?
Wewe ni nani?
We ni nani kwanza?
Wewe ni nani?
We ni nani?
Mimi ni bibi yake, wewe ni nani?
Uongo.
Bibi yake?
Mimi ni bibi. Hebu ambie Derek mimi ni nani?
Uongo. Huyu
Mimi mambo gani
Babe, huyu ni nani?
no wife.
umeniletea huko?
Binai, unaenda naye wapi?
Wacha tuongee. Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Watu wangu ni siku ingine njema sana, tunamrudisha Mwenyezi Mungu shukran kabla ya chochote. Na hapa hivi niko na Derek na niko na Selina. Derek ndiye alinipigia simu jana after kutoka hapa hiyo meeting tulikuwa nayo. Akaniambia, Binai, ningependa sana tuweze kupatana na wewe, na nikamwambia ni sawa, na akaniambia pia kabla hatujapatana na wewe pia ningependa utafute Selina ili tuweze kuongea kwa pamoja. Aliniambia nitafute tu Selina peke yake, hakuniambia nitafute mtu mwingine. So nikapigia Selina simu akanielewa. Nashukuru sana kwa hiyo Selina, na tuko hapa tunataka tuzungumze na tusikie ni nini inaendelea, kwa sababu jamaa akinipigia simu ni kama kwa sawa ya nataka nimpe nafasi aweze kutuambia ametaka vipi na anataka kuongea na Selina nini. Ya Selina, uko aje?
Niko poa, lakini nashangaa mbona umeniita hapa na huyu chokora.
Tena chokora jamani Selina.
Nimeuliza Binai, mbona umeniita hapa na huyu chokora na unajua kila kitu yenye amenifanyia.
Hapana, unajua jana Derek alinipigia simu akasema anataka kuzungumza na wewe. Sasa acha tusikie anataka kusema aje. Sawa? Derek, uko aje bro?
Bro, siko sawa. Mambo inaendelea kunichachia. Hata nashangaa nitafanyaje bro.
Ni shida nini?
Mashida ni mingi tangu nikuje. Kama jana wakati tuliachana hapa bro. Nilienda nyumbani. Diana akanifukuza. Ndio maana nimekuita hapa hivi. Mambo ni mingi.
Sasa kama alifukuzwa mimi nanihusu aje? Kama ulifukuzwa na Diana, mimi nanihusu aje? Mimi natokea wapi kwa hiyo story ya wewe kufukuzwa? Sio ni mambo yako na bibi yako mwenye unachaguanga, mwenye sio ndio unapenda. Na jana hata nakumbuka vizuri sana. Nilisema niko na evidence na jana nilipigia agent wangu akasema hapatikani. But leo lazima agent wangu atakuja. Niko na evidence ya kila kitu. Wewe unaniita hapa kuniambia umefukuzwa na uko na pesa yangu ngapi wewe? Mimi nikakutoa kwa makaa.
Bro, nimekuita leo ili tuongee kwa upole. Sitaki maneno mengi leo, sitaki vita, sitaki vurugu.
Ai.
Ndio maana nimeamua, si jana ulikuwa unaniambia ati Diana na dada yangu ndio walikuwa wanaleta vita. Sasa leo tuko pamoja, leo haifai kuwa na vita bro. Leo nimemwita tu tuongee kama watu wakubwa, pole pole tu tuelewane.
Si we a a. We ni mdogo. Watu wakubwa wa gani? Si you are young. Si mimi mnaniitanga mama. Si we ni myang.
Tulia, tulia Selina.
Si we ni mdogo.
Selina tulia.
Si hapa hakuna mambo ya watu wakubwa.
Mbona haina haja uanze kushout shout hapa.
We ni mdogo unafaa kuenda.
Tulia.
Yeah, so bro, wewe umesema kwamba jana ulifukuzwa. Ulifukuzwa na Diana kwa nyumba.
Ndio nilifukuzwa.
Mm. Wacha tu atuelezee nani Selina kwanza.
Ni long story. Ni long story.
Nini ilisababisha Selina nini Diana kufukuza?
Bro, hata mimi sielewi.
Mlitoka hapa mkiwa sawa na Selina Diana, sikuona kama kulikuwa na shida yoyote. Mimi nashangaa ukiniambia sasa Diana alikufukuza.
Hata mimi tukitoka hapa hata mimi nilikuwa najua tuko sawa bro.
Mm.
Tukatoka hapa tukaenda vizuri.
Mm.
Kufika nyumbani tumekaa tumetulia kidogo kidogo, nani Diana ameanza maneno mingi.
Mm. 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 Mm.
Oh, kuna ile pesa sijui 75% umeachia huyo mamazi wako sijui nini, na unajua wanawake wakianza maneno.
Mm.
Sasa mimi nimenyamaza tu namsikiza tu.
Mm.
Namsikiza tu bro, anaongea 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 akiniambianga venye hata hakuna kitu yangu huko.
Mm.
Bila hiyo 75% nisiende huko.
Eh.
Nikamwambia hiyo hiyo ishaenda. Eh? Kama hii imeenda imeenda. Na ulisikia mpaka anasema ako na evidence analeta agent.
Mm.
Nikamwambia tunaweza amua tuachane na hii kesi, tu focus na nini? Na hii kidogo ambayo tuko naye.
Mm.
Akaniambia hata hiyo ile 25 sasa.
Hiyo 25 sasa
Ndio akaniambia hapo hakuna kitu yangu.
Alikwambia kuna kitu yako hapo?
Akaniambia hakuna kitu yangu bro. Akaniambia hizo vitu zote zenye alikuwa na ni ananionyesha ameandika na jina yake. Bro, sijui ka ushai.
Unalia, unalia nini hapo? Unalia kiujinga aje hapo? Unalia nini?
Kuja hapa tuongee alafu acha kelele mingi.
Unalia nini?
Bro, niko na uchungu, bro, naumia.
Ni nini wewe analilia sasa? Si ni wewe ulichagua na nilijua huyo mwanamke ni gold digger. Juu hata ananga mambo mingi ati ile kuongea sana. Juu anajua ni vitu gani amekufanyia. Like, unataka hizo vitu zako zianze kuniuma kichwa na mimi uko na pesa yangu. Pesa yangu utanipea lini by the? Pesa yangu yenye nimetumia na wewe utanipea lini? Unakuja hapa kujililisha.
Selina, tulia. Tulia kwanza hata usikize kenye imenikumba kwanza.
Nini?
Tulia usikie masaibu niko nayo.
Acha kulia ujinga hapa. Mi siko hapa kuangalia mtu akilia kama mtoi hapa. You might be young but unalia ufala. Unalia ujinga. Ai?
Sasa bro, nilikuwa nakwambia akaniambia ati hapo hakuna kitu yangu. Ile mali yote alikuwa ameinvest, kumbe alikuwa anainvest anaandika jina yake. Kuna ile mali kidogo nilikuwa nimemwachia before niende. Yote kumbe alibadilisha akaweka jina yake. Sasa ndio nilikuwa nambembeleza.
Nini ulimwachia kabla hujaenda UK?
Kuna mali kidogo nilimwachia kama nyumba na gari. Nilimwachia ndio aji aweze kusurvive kidogo. Sasa bro, mi nilishangaa hata nifanye nini. Nikajaribu kumwongelesha kidogo kidogo, akanipiga kofi. Sikuwa najua itakuwa serious. Unajua ile nadhani tu ni kwa sababu ya hasira ya Celine. Sasa mimi nikatulia, najaribu kumbembeleza na mbembeleza kidogo, ndio akaniambia na by the way hata hapa hufai kuwa.
Si hata angekuua.
Nikaona jamaa wawili wameingia. Ule jamaa mwenye tulitoka hapa na yeye kama driver, kufika kwa nyumba amenigeuka. Ule jamaa kuna jamaa tulikuwa tumekuja naye hapa.
Kuna jamaa mlikuja naye kama driver. Mlimwacha huko parking jana.
Tulikuja naye hakukuwa nani hapa.
Oh.
Huyo na sasa houseboy wamenipiga bro mpaka wakanitupa nje. Hata nililala kwa rafiki yangu fulani huko hivyo.
We.
Wait a minute, Binai.
Vitu zangu zote wamebaki nazo.
Unasema ati ulipea Diana nini na nini? Ulimpea gari na nyumba. Definitely obvious na shamba yenye nilikuachia. So kama ulimpea, hizo ni vitu zenye nilikuachianga ama juu kuna vitu nilikwambia uuze na ndizo tu unataja. Vitu zangu ziko ile nyumba nilikwambia uuze, uliuza?
Hizo vitu ulikuwa ushaniachia. Si ndio Celine?
Nilikwambia uuze, uliuza? Hivyo ndivyo nauliza.
Uliniambia niuze hiyo pesa nitumie like kama pocket money yangu.
Eh.
So hiyo in short ulikuwa umenipatia. Haikuwa niuze like either niuze ama niache kuuza, bado ilikuwa ushaniachia.
Nakuuliza sahi. Okay, tuseme ni sawa, ni sawa, lakini ziko nani uliuzia nani?
Hiyo sidhani kama ilikuwa ina nini. Sasa mwenye sikuuza.
Eh.
Hukuuza.
Sikuuza bro, nilipiga tu hesabu nikaona badala ya niuze alafu niende nifanye kazi and then ninunue tena, haina haja. Unajua kitu kama shamba na nyumba ni vitu zina appreciate. So nikaamua acha niende ning'ang'ane kimwanaume na pesa kidogo nilikuwa nayo hii ni maintain.
Wewe sema acha gai Binai, sitaki story mingi za huyu jamaa. Na kuuliza uliuzia nani? Mwanaume, mwanamke, like uliuzia nani?
Sikuuza bro.
Hivyo ndio nataka kujua. Mbona hutaki ni nani uliuzia?
Sasa hiyo ukijua unataka kufanyia nini?
Uliuza? Uliuza?
Nimesema sikuuza, sikuuza.
Okay, ulipea nani? Ama uliuzia nani?
Hiyo ikuhusu si bro, wewe unaona kama inahusu kweli?
Binai, ambia huyu ajibu swali yangu.
Nimesema sikuuza.
Juu nimesikia ati aliachia bibi yake nini na nini na nini, na hizo tu ni vitu zenye exactly zenye nilikuwa nimemwambia auze.
Hizo vitu uliachia Diana bro?
Na hajai kuwa na mali, huyu ananga pesa, hajai kuwa na shamba yake.
Wakati nilikuwa naenda niliachia wife.
Oh, uliachia Diana.
Uliachia Diana vitu zangu?
Achana na yeye tafadhali.
Ah ah, Binai.
Wacha tu tuzungumze leo.
Mimi nakupea vitu uuze, unaenda kupea bibi yako, si ndio? Mimi nakuachia vitu zangu uuze, utumie, uende ujisaidie, wewe unaachia bibi yako.
Selina tulia.
Kiti chini tuongee maneno tumalize.
Si ndio? Mbona unanifanyia hivyo Derrick?
Ah, Selina achana na yeye. Acha tu.
Wewe mbona unanifanyia hivyo?
Selina kaa chini please. Wacha tuongee.
Nakupe hapana Binai.
Sawa.
Huyu mtu nilimwachia hizo vitu. Hata kama nilimwambia auze, unawezaje enda kupea ati mtu unaita bibi yako? Why?
Kiti chini Tuongee maneno, tuongee. Ndio maana nimekuita hapa tuongee na wewe.
Muongee na nani?
Unaona leo hakuna mtu mwenye anakuvuruga hapa hivi. Ndio maana sitaki vurugu. Keti chini tu.
Nyinyi nikitaka kuwaua ni 1 minute, si hivyo ati mnanikimbishanga hapa hivi venye mnafikiria.
Bro, mwambie aache hii vitisho vitisho ya kuuana sijui nini. Keti chini tuongee.
Sana mambo ya kuuana na tafadhali Selina.
We, kama unajua hizo vitu zangu unaona sasa hata hizo nazitaka. Sitaki kujua kama uliuza, sijui venye utazileta. Eri hata nikurogeshe wewe.
Sijui nikwambia. Hata mimi sina hizo vitu zenyewe.
Unipe hizo vitu zangu.
Hizo vitu zenye unasema hata mimi sina mwenyewe. Hata mimi ndio maana nataka tukae chini tuongee, tujue vile tutapata hizi mali zetu.
Una aje? Wewe ni mjinga. Wewe ni mjinga sana. Wewe ni mjinga sana. Ulikuwa unataka nikutafutie pesa mimi muende mkakule na familia yako?
Nataka tuongee tujue vile tutapata hii mali yetu.
Eh? Muende mkakule na familia yako, hivyo ndivyo ulikuwa unataka?
Hata mimi
Pesa yangu wewe unaenda kupea mabibi zako, mabibi zako.
bro, ketini chini tuongee.
Bibi mwenye hata hujai niambia kama uko na bibi.
Ketini chini tuongee.
Kaa chini Selina tafadhali. Bro, umeniambia unataka kuzungumza na Selina.
Ai?
Nimemuita hapa tuongee.
Ya, hiyo ndio vitu umetaka kumwambia ama kuna kitu kingine umetaka kumwambia?
Sijui nitamwambia aje, lakini kuna vile unajua jana kuna vile nilimkosea. Nikamkosea heshima huko airport na aibu mingi. Sasa nataka nimuongeleshe at least anisamee. Tuone venye tutasonga mbele.
Aki, haiwezi. Siwezi. Labda nilikuwa mjinga sana, siwezi kusamehe. Kama unataka nikusamehe nirudishie kila kitu yangu. Including zenye ulipea bibi yako kwanza, hata sahii nazitaka. Sitaki kujua kama nilikuwa nimekupea, nazitaka. Juu ni kunitumia aje?
Unajua kuna kitu ambayo huelewi. Hata hii mali yenyewe unaniambia niitishe, hata mi sina, ndio maana najaribu tuongee, tujaribu kupigania ndio tupate mali yetu back.
Una kwa nini? Una kwa nini? Una kwa sababu ya ujinga yako. Ujinga yako ndio inafanya ukose hiyo mali. Una kwa sababu ya ujinga yako. Wewe umefanya ni waste a lot of money. Over 11 million sasa saa hii. Nikihesabu tu roughly ni over 11M with you.
Usijali. Hii mali yote tutarudisha, tutapata hii mali yote.
With you kijana wa makaa, we nilikutoa kwa makaa. Ukiambianga watu venye ati mimi nilikuwa nakutaka. Na ni wewe ulikuwa unanitaka. Nikikuja hapa kwenye ulikuwa unauzia makaa, ni ushaiona hata nikinunua makaa? Si ulikuwa unasema mimi ni client wako wa makaa? Si ni wewe ulikuwa unaniona hapo unakuja unaanza kunipanguzia hata side mirror za nini za gari yangu.
Bro, unajua leo sikukuita hapa tufanye kesi. Sikutaka kukuwe na kesi. Usimeona hizo siku mbili zenye zimepita vile kumekuwa na kesi.
Usinipandishe
Najaribu tutengeneze maneno, tuongee polepole, tuone vile tutapata solution badala ya kushinda tukipigana kila siku na hakuna suluhu.
After tumefukuzwa jana, umeambia hata mzazi wako, mama yako umemwambia, umemjulisha?
Ama unasema aje?
Kama mtu yeyote wa nyumbani?
Hakuna mtu nimeambia. Hakuna mtu nimeambia,
Hakuna mtu umeambia.
Tasema aje?
nilitoka tu nikatafuta rafiki yangu wa kitambo. Na huko ndio sasa nakaa kidogo kabla nipate namna ya kuni.
So sasa hapo wewe umetaka nini msolve maneno na Selina iko sawa?
Unaweza taka tuongee, tusolve maneno, turudiane, turudi kama kitambo.
Mimi siwezi ongea na wewe. Hakuna kitu tunaweza ongelelea kama hujanipea pesa yangu yote. Pesa yangu yote na unipe hiyo nyumba yangu na gari yangu na shamba yangu, kila kitu, ndio sasa tuongee.
Bro, hey. Sasa vitu zenye nani Diana ako nazo za Selina zenye unasema ulimwachia ni nini na nini?
Ai?
Gari na nyumba, nini shamba naye yenye anauliza.
Pia hiyo ilikuwa nimemwachia, lakini sasa jana hapo hivyo tukivurugana, nikamuuliza uko sure?
Hiyo ulikuwa umeachia Diana.
Mimi naweza taka kuona evidence kwa sababu unajua siku hizi kila mtu ana claim tu kitu na ana evidence. Ndio akatoa title deed, nikaona kumbe alibadilisha jina.
Alibadilisha jina. So alikutolea tu title deed peke yake ama na zingine pia?
Ameandikisha jina yake. Alitoa title deed na inaitwaje? Hiyo ni ya gari, logbook.
Ndiye akakufukuza kwa nyumba.
Na akanifukuza kwa nyumba. Mpaka insurance amebadilisha kila kitu. Wakanifukuza hapo na driver wake na huyo. Heri ningejua bro. Unajuta.
Sasa itakuwa namna gani?
Hiyo ni ujinga uko nayo.
Unajua sasa bro, mara ya kwanza tukianza kuongea maneno, wewe ulikuwa unasikia sana Diana. Sitakuwa muongo, acha tu niseme. Ulikuwa unasikia sana Diana tukiwa airport, ulikuwa unasikia sana Diana. Unajua ulikuwa unamsikia sana sana sana, na mpaka ikafika hata ukaonyesha Selina madharau. By the way bro, haikuwa picha mzuri. Kama ni mtu ashawahi kutoa mahali akakuweka mahali, yes, ndiye amekupeleka UK.
Ndio alini connect na agent.
Unajua hata hiyo tulikuwa tunakuuliza lakini hukuwa unakubali.
Si kumconnect pekee. Si useme hata ni mimi nililipa. Si unajua. Mbona anasema kuconnectiwa pekee? I paid everything. Mbona unasema kuconnect pekee?
Ni ndo alilipa. Sawa, ulifanya hiyo kazi yote na nashukuru.
Sasa nani Derrick, wewe umetaka mimi nikusaidiaje? Kwa sababu umenitafuta mimi na ukasema nipigie Selina. Mimi ungependa nikusaidie vipi?
Naweza taka unisaidie tuongee na yeye. Eh? Like tusaidie tuweze kuongea vizuri. Niombe msamaha bro. Kwa sababu sasa hii mambo imenichachia. Na si vizuri kama sina mahali pa kwenda, familia ya watu.
Sasa hapo mimi unajua mimi hakuna venye naweza ongelesha Selina.
Kama huna mahali pa kwenda, unataka nani akutafutie mahali pa kwenda?
Kama uko na yeye hapa, mimi nilikuwa naomba umuongeleshe, kama atakuelewa bro, ni sawa.
Sawa.
Kama huna mahali pa kwenda, unataka nani akutafutie mahali pa kwenda? Binai ama?
Selina, tafadhali.
Sitaki ujinga ya kupigiwa magoti.
Selina, tafadhali.
Sitaki ujinga ya kupigiwa magoti hapa. Kama una pa kwenda, unataka kukuja kwangu?
Ona mpaka nimepiga magoti. Ushaona mwanaume akipiga magoti, Selina?
Unataka kukuja kwangu?
Selina, tafadhali.
Unataka kukuja kwangu?
Sitaki kuja kwako, Selina, Selina.
Hebu ambia huyu aniachilie.
Tafadhali nisikize.
Siwezi kusikiza.
Nisikize Selina.
Niweke pesa yangu hapa yote.
Selina, nisikize. Tulia. Tulia Selina.
Niweke pesa yangu hapa yote, nitakusikiza.
Sikiza, nisikize.
Saa hii siwezi kusikiza.
Pesa yako nitakurudishia, nitafanya kazi. Hata kama nikuuza hata kama nitakuwa nachoma makaa mwenyewe.
Hapana.
I swear nitakurudishia pesa yako.
Hapana, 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 Binai sitaki kusikia. Si uliona venye huyu jamaa alinifanyia? Wewe si ulikuwa umenikana kabisa?
I'm very sorry.
Ukasema hata hujai niona na unijui na unitambui, si ndio?
I'm very sorry. It was the hard work of the devil.
Devil mgani? Mbona mnaekelanga devil?
Ni shetani, wallahi ni shetani.
Why?
Bro, wewe uliona kama ilikuwa mimi kweli?
Shetani mgani wewe? Wewe usiniambie.
Si mimi. Ilikuwa shetani, wallahi Selina.
Usinishike.
My sweetheart.
Usinishike. Sikia nani, usijaribu kuniita sweetheart hapa.
Selina. Kumbuka venye tumetoka mbali.
Saa yenye umerukwa na watu wenu ndio unaniona mimi ni wa muhimu.
Kumbuka vile tumetoka mbali. Kumbuka vile tumetoka mbali tafadhali.
Hatujatoka mbali. Kama tumetoka mbali tumefika. Mimi sitaki Binai, mbona umenyamaza?
Hatujafika bado.
Si mimi sitaki.
Hatujafika bado.
Mimi siko interested.
Selina, Selina tafadhali.
Sitaki.
Selina, nisikize.
Sitakusikia, sikutambui, sikujui.
Tafadhali.
Sijui huyu, by the way hata simjui.
Nisikize.
Sasa sikujui.
Selina, hakuna venye unaweza nikata.
Sikujui, wewe niondokee.
Unanikataje mbele ya watu?
Watu wa gani?
Mbele ya watu jamani.
Wacha waangalie, wacha waangalie, wacha wa shoot video.
Kwani ukikuja kunikujia airport huku unanitaka?
Hapana.
Huku unanitaka?
Wacha waone.
Ukinikujia airport huku unanitaka?
Ulikuwa umeniambia unakuja airport.
Simpige yake.
Ulikuwa unaniambia wewe unakuja.
Simpige please.
I'm sorry.
Ulikuwa unaniambia.
I'm sorry. I'm sorry.
Ulikuwa umeniambia utakuja.
I'm very sorry.
You are sorry what?
I'm very sorry. It was the hard work of the devil.
Siwezi kusikiza.
It was the hard work of the devil.
Sikutambui, rudi kwa makaa, rudi ukauze makaa.
Bro, nisaidie kumuongelesha.
Rudi ukauze makaa, urudi.
Uliniambia
Hata huyu alikuwa mweusi kitambo Binai. Huyu mzee alikuwa mweusi kitambo.
hata sasa ukiniacha nitakuwa mweusi, nitarudi kuwa mweusi.
Wacha ukae mweusi tuone nani atakutaka.
Nani Derrick? Derrick, uko sawa tukisema tunatafuta Diana kuongea na yeye tujue kama ni ukweli alikufukuza?
Hai? Ondoa mikono kwa bagi ya.
Tafadhali Selina. Alafu tujue mbona alikufukuza.
Hapana, hapana, hapana. Utanikulia tu pesa nimebakisha wewe.
Acha kwanza nitengeneze maneno na wewe
Utanimalizia tu pesa nimebakisha.
alafu tutamtafuta baadaye bro.
Hai?
Selina.
Gold digger.
Hakuna pesa yako nataka kukula tafadhali.
Huyu ni gold digger, kila mtu tu anaona huyu ni gold digger.
Tafadhali.
Saa yenye umerukwa na watu wenu ndio unaniona.
Hakuna mwanaume ashaikuwa gold digger. Selina, I see.
Saa yenye umerukwa na watu ndio unaniona.
Selina, tunaenda mbali.
Saa hii ndio unanitambua.
Mimi na wewe we are going far.
Going far wapi? Hakuna far tunaenda.
Wallahi. We have a very bright future together.
We are going very near. Hakuna far tunaenda.
We have a very bright future together.
Bright future gani yetu ni dark. You are darkness.
Bro, kaa tu hapa tafadhali.
Rudi huko.
Tafadhali Selina, Selina tafadhali.
We rudi huko ama nitoke hapa niende Binai.
Hapana, usiende.
Usiende, usiende tafadhali.
Rudi huko.
Nataka nitafute Diana bro.
Mi sikutambui na sikutaki.
Nataka
Sikutaki.
Bro, usimlete kwanza, tulia kwanza tuongee na Selina hapa hivi.
Rudi huko. Mi sikudai. Mi nimemalizana, nilimalizana na wewe.
Nikirudi huko hivyo nikirudi huko utanisikiza?
Venye ulinikana, we rudi huko.
Selina, nikirudi huko utanisikiza? Selina, nikirudi huko utanisikiza?
Nitakusikiza.
Ukweli, promise.
Rudi huko we bro.
Promise, promise.
We si ni huyu mtoi, mbona unashika mzee hivi? Si mimi ni mzee wako? Si mimi ni mtu mzee?
Hapana, you're sweet 16. Wewe si mzee.
Si mimi ni mama?
Ona venye you are so beautiful.
Beautiful wapi? Sasa ndio unaona mimi ni beautiful. Sasa ndio unaona mimi ni beautiful. Mimi siwezi sikiza huyu Binai. Siwezi. Hai, ti beautiful.
Bro, acha tutafute Diana tuongee naye.
Hai.
Sawa.
Bro, ukileta Diana hapa itakuwa kesi kubwa bro.
Kwa sababu sasa Diana si umesema kuna vitu ako nazo zako na hizo vitu pia zinafaa zirudi.
Ukalale kwa Napier grass.
Kama tutaongea naye zitarudi ama mtaka kumwachia hizo vitu.
Sitaki kumwachia, lakini kwanza sisi tunatengeneza mahali moja ndio tuende kwingine. Ndio tuende.
Sasa si huku naona ni Selina ni kama amekataa hiyo story, amekataa.
Hajakataa, najua tutaongea vizuri.
Sasa unaona Selina labda atakuwa na amani, labda mtakuja kurudiana kama hizo vitu zitakuwa zimerudi.
Najua tutaongea.
So wacha tushughulikie hizi vitu basi zirudi, alafu ndo tujue kama Selina atakuelewa ama.
Nataka mali yangu, everything.
Wewe unadhani hiyo itawaka bro?
Selina itawaka?
Nataka kila kitu yangu. Kutoka hapo ndo nitajua ni nini sasa nataka, ndio nitaweza kusema. Saa hii nataka kila kitu yangu.
Sikia. Sikia.
Wenda kwa huyo bibi yako saa hii.
Sikia Selina. Selina nisikize. Tukienda sasa tuchukue hizo nyumba na nini utanisikiza?
Sijui.
Twende tukachukue na wewe. Unisaidie ku.
Sijui. Mimi niende nikapigane vita ingine after nimepigana hii yako.
Si uliniambia uko na gani?
Hiyo utapigana kivyako. Hii yangu najipigania kivyangu na nitawaonyesha.
Uliniambia uko na gani? Twende ukawashoot. Walinipiga jana wako wawili.
Nitawaonyesha nyinyi.
Wako wawili, twende na wewe tukue at least wawili.
Nitawaonyesha. Wawili na nani? Siwezi enda mahali na wewe, siwezi pigana vita zote na and I'm alone.
Ukanitetee huko. Hakuna vita tunapigana, hakuna vita ingine utapigana peke yako.
Siwezi pigana vita zote, enda ushughulikie hiyo.
I'm on your side. I'm on your side.
Shughulikia kila kitu yangu yenye uko nayo, mi unipe. Mi hapo hakuna vita mi napigana ati mimi na wewe.
Derek, nisaidie namba ya Diana tafadhali. Nani director? Nataka kutumia hii simu kupigia Diana.
Ai.
Itabidi ukate. Nisaidie namba ya Diana tafadhali. Kata hapo, nitaka nipigie Diana simu.